Hapa.
Haya, asante sana, mpigeni makofi, makofi. Asante sana, asante sana. Na tuketi, na tuketi, na tuketi. Haya, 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 haya. Haya, tuketi chini sasa, na wale wako hapo nyuma wakuje pande hii ndio tumalize. Tayarisha mikono yako sasa, utayarishe mikono uharirie ruhi etiguo. Nataka tukaribishe wageni wetu kwa makofi, ile makofi ya 1 2 3 4 5, 1 2 3 4, 1 2 3, 1 2. Haya, tuanze 1 2 3 4 5, 1 2 3 4, 1 2, 1 2 3, 1 2, mwisho. Thank you very much. Hey. Vile nilikuwa nimewaambia, karibu sana Mheshimiwa Sudi. Kwanza umeniletea rafiki yangu. Uko hapa? Karibu sana. Karibu sana, mpigeni makofi ingine. Nataka mtupee ruhusa tuongee na dakika 10 peke yake. Waye. Kwa sababu tunaenda kufungua soko ya Kamwangi. Na watu wa Kamwangi hapo ndio tunajenga soko kubwa, wamegojea kutoka asubuhi. Tukasema tuanze hapa juu ndio mbali, alafu turudie hiyo kwa sababu njia ya kurudi ni hiyo. Hiyo ni sawa sawa. Na kwa sababu ya masaa, nataka niite our DCC Madam Wambui aseme neno moja kwa sababu mgeni amekuja na akaribishe waheshimiwa wetu, alafu sasa tuongee.
Asante sana mheshimiwa wetu. Kwa mgeni wetu Mheshimiwa Sudi na wale ambao umekuja na wao, karibuni sana hapa Gakoe. Na yangu ni machache tu, ya kwamba wakati watu wa Gakoe wamesikia mheshimiwa anafika hapa, mheshimiwa, nikuambie kitu ya ground ya ukweli, wamama hawaongei uongo. Jina Sudi hapa ni brand name, na hiyo ni ukweli kabisa. Wakati tumesikia unakuja hata wale walikuwa kwa shamba wametoka, lakini tumkaribishe mheshimiwa hivyo. Tunajua vile tunafanya ngemi ciake na athuri makarurumiria kana atia atumia meke ũrĩa tuĩkaga na athuri meke ũrĩa mekaga. Mheshimiwa, hii ni yako, tukukaribishe tu hapa kwetu Gakoe. Wamama moja, wazee ya pili, wamama na wazee, ya tatu wamama na wazee, ya nne na ya wazee, ya tano na ya mwisho wazee yenye nguvu. Karibu sana mheshimiwa hapa kwetu. Hapa tuko na amani, tunafurahia sana. Hiyo maneno mengine tunasikia huko huku hakuna. Sisi tunasema tuko kwa serikali kabisa, na sisi tuna support maendeleo yote. Karibu sana, na tunakupenda hata kama hatujawahi kuona karibu. Karibu sana.
Thank you very much. Pigeni DCC makofi. Najua mmekaa hapa sana tukingojea, najua mko na njaa. Si mko na njaa? Ati sana.
Leo msiniitishe pesa mimi. Kwa bunge mimi ni newcomer. Hapa kuna senior kwa tamu ya tatu. So huyo akikuwa hapa utigirire mundu inuka na kilo 2 cia nyama 3 4 5 ama ni aje? Sivina warushaka 200. Huyo anafaa warushe tatu ama mara tatu kwa sababu yeye ndio, si ndio? Najua tumekaa na lunch, hatujaenda lunch kwa sababu ya masaa. Naomba kwa heshima, weka mikono yako pamoja, tukaribishe mgeni, mbunge wa Kipkelion, Mheshimiwa Kosgei, ambaye tuko na yeye hapa, atusalimie alafu atuletee Oscar Sudi, injinia mwenyewe.
Hey, watu wa Gatundu North, Morega, Mwathani agocwo. God is good and all the time. Hey, nimefurahi kufika hapa. Mimi ninaitwa Hilary Kosgei na mimi ndio mjumbe kutoka huko Kipkelion Magharibi. Unajua Kipkelion? Wakikuyu wengi kama nyinyi wananipigia kura tu huko. So msishangae nikisema Mwathani agocwo ningeendelea. Tumefurahi sana kufika hapa siku ya leo kukuja kuangalia kazi ya mjumbe wenu Bwana Kororia. Mumemshikilia? Mimi nimemwambia hii kijiji ndogo unaleta market kama hii kweli? Si hii inaifikaga huko tao na kwenda unaleta mpaka kijiji hapa. Hey, Kororia wewe unapenda hii watu. Hebu angalia hiyo soko na uangalie hii miti yote iko hapa, ati inakuja kufagiliwa ikuwe kama hii. Unaunga mkono hiyo? Na unashikilia Kororia. Kororia, Kororia tosha, ama Kororia tano tena. Wacha niwaambie, viongozi wanajengwa na wananchi. Hii ukikuta siku hizi ile watu wamepotea, wanachagua kiongozi siku ya leo, kesho wanaanza kupanga jinsi ya kumwangusha. Hata wakienda kura hawaendi kupigani kuchagua mtu, wanaenda kuangusha. So mjenge kiongozi tu, awajenge, ni sawa. Alafu huyu mtu mumuruhusu akae ndani ya serikali, na hii serikali ni nyinyi mlichagua, na nyinyi nyinyi wafugaji muko na ng'ombe hii ya grade, hata hamuna hii ya kufungia ndani ya nyumba, hii ng'ombe ya kukamua muko naye. Wewe unakamuaga ile ng'ombe iko ndani ya zizi ama yenye inakula majani? Yenye iko ndani ya zizi. Sasa ng'ombe iko ndani ya zizi inaitwa William Samoei Ruto. Hiyo ndio ng'ombe ako tayari kukamuliwa. Soko nyingi zifike hapa, barabara nyingi zifike hapa, maendeleo zifike, Gatundu North iwachwe kuachwa nyuma. Mko tayari? Tukuje tena siku ingine. Na unajua tumekuja kama tumechelewa, nimeambia mkarabati hii watu tutawapanga namna hii namna hii namna hii. Ni kweli? Na mnashikilia rais, mnashikilia rais, wangapi wanashikilia rais wetu? Asante sana. So sitaki kusema kupita hapo. Nikifika nikirudi Kipkelion niwapee salamu mingi kabisa ya watu wa Gatundu, nimwambie mtatembea hata nyinyi kule na Kororia. Kororia uko na deni yangu ya kufika kule Kipkelion, lakini zaidi ya hiyo tuko na deni nyingine ya kukuja kujenga kanisa hapa na kukuja kufanya maendeleo ingine. Ukialika sisi tutafika mara moja. So wananchi wa Gakoe, market ndio hiyo, na hii ni mwanzo tu, maendeleo inakuja kwa miaka 7 yenye imebaki kabla hatujamaliza utawala wa William Ruto. Sasa huyu muungwana anaitwa Oscar Sudi.
Huyu ni injinia na ni daktari. Akikuta vitu imeenda kombo, analainisha. Na tumesema akuje, tukuje naye tutembee hii sehemu, aangalie jinsi, alafu jioni tupee rais habari venye mambo iko hapa Gatundu North. Na tumesikia hapa iko sawa, si ndio? Kwa hivyo injinia, karibu sana, uongeleshe hao watu, alafu twende na turudi tena. Asante, wacha nimrudishie mheshimiwa amkaribishe mgeni wake wa siku ya leo.